E bana, ni wazi kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kufichuka kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda. Unajua sasa hivi ishu kubwa kabisa ni kuhusiana na ishu ya P Diddy pamoja na wasanii mbalimbali ambao walikutana na P Diddy, na inasemekana kwamba ni mtu ambaye akikutana na msanii fulani kuna vitu ambavyo anafanya naye na kuna masharti ambayo anampatia ili muziki wa huyu jamaa ambaye amekutana naye uweze kufanya vizuri kabisa, na baada ya hapo anakuwa na mafanikio mazuri kabisa. Unajua hapa Afrika zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa msanii kutoka Afrika kusikilizwa vizuri kabisa Marekani, lakini inasemekana kwamba P Diddy amesaidia wasanii wengi sana kutoka Afrika, nchi mbalimbali, Ghana, nchi Nigeria, ili ngoma zao ziweze zikasikika vizuri kabisa. Na of course tumeshuhudia kuanzia mwaka 2019 pale 2020, of course kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Msanii wa Afrika akitoa ngoma inaweza kusikika hata Marekani na ikafanya vizuri kabisa. Unajua ukiangalia listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kutoka Afrika, hapa kuna Asake, kuna Wizkid, kuna Burna Boy, kuna Davido, kuna Diamond Platinumz na wasanii wengi sana. Ukiangalia katika hii hapa listi utatambua kwamba watu wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi Afrika ni watu wote ambao tayari wamekutana na P Diddy. Sasa leo hii hapa ni listi ambayo ya wasanii kutoka Afrika wanaofanya vizuri kabisa, lakini pia inasemekana kwamba walikuwa wana ukaribu mkubwa sana na P Diddy. Wa kwanza kabisa ni Burna Boy. Burna Boy alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa P Diddy, na kuna video mbalimbali, kuna clip mbalimbali ambazo hadi sasa hivi tumejionea namna ambavyo Burna Boy alikuwa anatoka Nigeria na moja kwa moja ataenda pale nyumbani kwa P Diddy, watakaa hata siku mbili siku tatu, wataenjoy na vitu kama hivyo, na walikuwa ni marafiki wa kweli kabisa. Na sisi mwanzoni tulikuwa tushtuki lolote, of course, hatukumjua vizuri kwamba P Diddy ni mtu aina gani, lakini inasemekana kwamba Burna Boy pamoja na P Diddy walikuwa wana urafiki uliopitiliza mipaka. Sasa baada ya hapo moja kwa moja hadi leo hii ukiingia kwenye akaunti yake ya P Diddy ya Instagram bado amemfollow Burna Boy, lakini pia moja kwa moja bado amemfollow Wizkid, na Wizkid pamoja na P Diddy walikuwa ni marafiki wakubwa sana 2018 pale hadi 2019. Na of course kama unakumbuka vizuri 2020 Wizkid alitoa huu hapa wimbo ambao ulifanya vizuri zaidi. Hiyo ni baada ya kuwa na urafiki mkubwa sana na P Diddy. Sasa hatujajua nini hasa ambacho Wizkid pamoja na P Diddy walikifanya. Lakini pia moja kwa moja hapa tunakuja na Davido. Ukiingia leo hii kwenye ukurasa wa Instagram wa P Diddy utamkuta amemfollow bado Davido, na hili jambo linaleta wasiwasi mkubwa sana kwamba nini hasa ambacho kiliendelea kati ya Davido pamoja na P Diddy. Na mtu wa mwisho kabisa hapa tunamwongelea Diamond Platinumz ambaye kwa mdomo wake alithibitisha kwamba alishawahi kwenda kwa P Diddy na kuna vitu walifanya, na baada ya hapo msanii Diamond Platinumz akacheka kidogo akasema kwamba kuna vitu walifanya, na sasa hivi of course unaona namna ambavyo Diamond Platinumz alivyokuwa ana mafanikio makubwa kabisa na vitu kama hivyo, lakini haimaanishi kwamba mafanikio haya amepata baada ya kuonana na P Diddy. Lakini watu wengi wanasema nini hasa ambacho kilitokea baada ya Diamond Platinumz pamoja na P Diddy kuonekana. Hili ni jambo ambalo kila mmoja anashangazwa sana, kwa nini wasanii wa Afrika sasa hivi wanasikika vizuri kabisa, lakini hiyo yote ni baada tu ya kukutana na Mnyamwezi mwenyewe P Diddy. Bana, tukutane hapo chini cause tunasubiri kusikia mazito zaidi ya haya ambayo tumesikia sasa hivi moja kwa moja kutoka kwa P Diddy. Na inasemekana kwamba P Diddy ametembea na wasanii wakubwa Marekani huko, na hao ni wasanii wa jinsia ya kiume. Hapa kuna Meek Mill, kuna Usher Raymond, kuna Justin Bieber na wasanii wengi kabisa wakubwa kutoka Marekani. Sasa sijajua vizazi vya kutoka Afrika huku alifanyaje. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.